Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi amesema kuwa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe imefanikiwa kupunguza madawati yaliyokuwa yakihitajika kutoka madawati 9,000 hadi kufikia madawati 3,700 kwa sasa yanayohitajika kwa shule za msingi wilayani hapo. Mkurugenzi huyo wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi amesema hayo wakati akitoa takwimu ya upatikanaji wa madawati kwa wadau wa elimu wilayani humo. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Hosea Cheyo kutoka Songwe.
Tangu serikali kutangaza utoaji wa elimu kwa shule za msingi kuwa ni bure, kumekuwa na ongezeko la idadi ya wanafunzi, na idadi ya wanafunzi hawa haiendani na idadi ya madawati yaliyopo wilayani Mbozi.
Na viongozi wote mlio katika meza kuu, lakini kutoka 9,000 mpaka kufikia upungufu wa madawati 3,700, taasisi mbalimbali zimeshiriki, halmashauri yenyewe imeshiriki kwa kiasi kikubwa, na wadau mbalimbali na wananchi kwa kiasi fulani wanachangia hapa na pale, lakini pia kuna swala zima la kukarabati madawati yaliyoharibika.
Afisa elimu wa shule za msingi wa wilaya Mbozi Pasco Kigongo anasema jitihada za maksudi zimefanyika katika kutekeleza agizo la Rais la kumaliza matatizo ya madawati kwa wanafunzi wawapo darasani.
Taji ya madawati 31,262, yaliyopo ni madawati 27,780. Kwa hiyo tuna upungufu wa dawati 3,718.
Bado wadau wa elimu wameendelea kujitokeza kutoa msaada kwa ajili ya kumaliza matatizo ya uhaba wa madawati kwa shule za msingi. Nimeshuhudia benki ya CRDB ikitoa mchango wa madawati wilayani Mbozi.
Hii kwa kuanzia tumekuja na madawati 100. Na huko mbeleni tutapoendelea tutakuwa tunachangia kwa sababu sisi ni wadau wa maendeleo na tutakuwa tunashirikiana vizuri.
Mimi niwashukuru sana kwa hiki mlichokifanya kwa leo hii kutukabidhi madawati 100. Itasaidia sana kupunguza tatizo la uhaba wa madawati katika wilaya yetu.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Hosea wa TBC.